Vijana wa Dayosisi ya Konde tunatoa pole kwa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde iliyo chini ya uongozi wa Baba Askofu Edward Johnson Mwaikali. Tunakuomba uje utueleze hatima ya mgogoro unaoendelea ndani ya Dayosisi ya Konde. Kuna maswali tunajiuliza, anayeweza kutujibu ni wewe. Maswali hayo mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo. Maswali hayo ni kama ifuatavyo: Kuvunja katiba ya Dayosisi ya Konde ni kosa au sio kosa? Je, ni nani msimamizi wa katiba? Nani anatakiwa kuandaa uchaguzi wa askofu? Ni nani aliandaa uchaguzi wa Mwakihaba kama alichaguliwa au aliteuliwa? Tuambiwe. Ni watu wa aina gani walitakiwa kumchagua askofu? Je, ndio walimchagua Mwakihaba au ulimteua? Wakati unafanya uchaguzi wa Mwakihaba, barua ulimwandikia nani? Maana Askofu Mwaikali ulimpa nakala, na ni nani aliandaa huo uchaguzi? Vikao vya maandalizi ya kumchagua Mwakihaba kuwa askofu viliendeshwa na ni nani? Vikao vya maandalizi ya kumchagua Mwakihaba kuwa askofu viliendeshwa na nani? Na muhtasari wa hivyo vikao uko wapi? Je, kanisa lina utaratibu wa namna gani wa kuhamisha kiti cha uaskofu inapotokea mabadiliko ya kanisa kuu cathedral? Tunapenda kujua hivyo sababu tulishuhudia tarehe 16 mwezi wa 11 2021 mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo akiambatana na vyombo vya dola wakiwa na silaha za moto wakifika eneo la kanisa kuu Ruanda Mbeya bila kuwepo askofu mwenyeji Dr. Edward Johnson Mwaikali. Kama uliona kuna utofauti kati ya Askofu Mwaikali na aliyekuwa msaidizi wake Mwakihaba, kwa nini usiwaite na kuwapatanisha, lakini umekuwa mtu wa kusikiliza upande mmoja na kuwaona kama wengine ni mashetani? Ni nani amevunja katiba yako wewe mkuu wa kanisa, askofu wa Dayosisi ya Konde? Ajenda kuu ilikuwa kuhamishwa kwa makao makuu ya Dayosisi ya Konde kutoka Tukuyu kwenda jijini Mbeya. Ilikuwaje mkafanya mabadiliko ya uongozi ndani ya Dayosisi ya Konde? Rejea. Wakristo wa Dayosisi ya Konde tulitangaziwa kuanzia maandalizi ya kuhamisha makao makuu kutoka Tukuyu kwenda Mbeya kwa ushahidi ufuatao: kuwepo kwa kwaya za sharika mbalimbali ndani ya Dayosisi ya Konde na nje ya Dayosisi ya Konde siku ya uzinduzi wa makao makuu Ruanda Mbeya. Kuwepo kwa maaskofu kutoka dayosisi mbalimbali siku ya uzinduzi wa makao makuu mapya Ruanda Mbeya mjini. Vikao vya maandalizi ya kuhamisha makao makuu vyenye muhtasari yenye mahudhurio. Ibada ya kuombea kiti iliyofanyika makao makuu ya zamani Tukuyu na Wakristo na wachungaji wa jimbo la Tukuyu walihudhuria. Kuhamishwa kwa nyaraka zote za makao makuu toka Tukuyu kuhamia Ruanda Mbeya. Shaka yetu vijana, Mwakihaba ndiye aliyegombea nafasi ya uaskofu pamoja na Askofu Mwaikali mwaka 2017 na akashindwa kwa kura, kwa maana ya kwamba hawakumkubali, ndio maana hakuchaguliwa. Kwa nini mkuu wa kanisa na mwenyekiti wa tume ya usuluhishi Askofu Dr. Malasusa mnalazimisha Mwakihaba kuwa askofu kwa kuaminisha umma kupitia vyombo vya habari kuwa Wakristo wa Dayosisi ya Konde wamemkubali? Kuna maslahi gani binafsi kati yenu? Mwakihaba ndiye chanzo cha mgogoro ndani ya Dayosisi ya Konde kwa sababu hakuridhika na kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017. Kwa nini mkuu wa kanisa Askofu Dr. Shoo unapokuja Dayosisi ya Konde hufikii ofisi za Dayosisi ya Konde zilizopo Ruanda Mbeya? Je, unafikia wapi kikanisa? Kwa haya ni dhahiri kuwa toka mwanzo ulimwandaa Mwakihaba kuwa askofu kwa sababu zifuatazo: Umefanya mapinduzi kwa kutumia mkutano batili.
Usioandaliwa na halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde ukimtangaza Mwakihaba kuwa askofu. Ulikuwa unafanya naye vikao vya siri juu ya askofu aliyekuwepo madarakani Mwaikali. Kama sio kweli, nani aliandaa mkutano wa kumteua Mwakihaba? Kama Mwakihaba alichaguliwa na mkutano mkuu maalum wa Dayosisi ya Konde, mbona Wakristo hatukupata matangazo juu ya uchaguzi wa askofu? Vijana tunakuwa na wasiwasi kuwa wewe ndiye chanzo cha mgogoro katika dayosisi yetu, kwa sababu hujawahi kufanya upatanisho wowote. Umekuwa mtu wa kusikiliza upande mmoja. Uliunda tume ambayo haikuwa na nia ya kupatanisha. Inawezekana unaandaa viongozi wasiokubalika, ndio maana migogoro inatokea, au la, kuna watu wanaokushauri kwa manufaa yao. Kwa sababu mgogoro huu sio wa kwanza ndani ya KKKT, na mara nyingi inapotokea migogoro, wewe mkuu wa kanisa umekuwa ukiegemea upande mmoja na sio kama mpatanishi. Maaskofu wote waliokuwepo siku ya uzinduzi wa makao makuu ya Dayosisi ya Konde Ruanda Mbeya, huna imani nao, na kwa sababu hujawahi kuwaita kukaa nao mkashauriana kama wana wa Mungu na ukawasikiliza na kuomba pamoja. Wakristo wa Dayosisi ya Konde tuna wasiwasi kuwa bado mgogoro wa Konde kuisha unaweza kuhamia dayosisi zingine. Jiulize, kwa nini kila mgogoro unapotokea unaonekana wewe ndiye chanzo cha mgogoro? Mfano, mgogoro wa Dayosisi ya Konde, mgogoro wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, mgogoro wa Dayosisi ya Kusini, mgogoro wa Dayosisi ya Ziwa Tanganyika. Katika historia ya kanisa hatujawahi kuwa na migogoro na mifarakano mingi kiasi hiki ambayo inahatarisha kukua kwa kanisa letu kama ilivyokuwa kwa uongozi wako. Mshangao. Chanzo cha mgogoro ilikuwa kiti kirudi Tukuyu, lakini kumbe lengo lake ni cheo na maslahi binafsi kwa sababu zifuatazo. Baada ya kuteuliwa Mwakihaba kuwa askofu, ameanza kufanya mambo yafuatayo: tetesi za kutaka kuuza bichi ya Matema iliyopo jimbo la Kusini kwa ajili ya kulipa deni walilokopa Mwakihaba na askofu mstaafu Mwakyolile. Kuandaa makao makuu Mbeya Jiji, usharika wa Forest. Kuunda makundi ya wanasiasa na wafanyabiashara wanaofanya vurugu makanisani wakati wa ibada. Makanisa kufungwa na kufuli, ibada isiendelee, mfano usharika wa Isanga. Kutumia vyombo vya dola kuchukua ofisi za majimbo na sharika, mfano jimbo la Kusini, wilaya ya Kyela. Inaaminika kuwa Mwakihaba anatumia fedha nyingi ili kupata uaskofu. Je, sadaka ya Wakristo itafanya kazi ya Mungu au kulipa fadhila kwa watu na kulipa madeni?
Kwa jina naitwa Upendo Wilfred. Mimi ni msharika wa Mbeya mjini, kanisa la Mawe KKKT, lakini pia ni katibu wa vijana. Hamna kitu naumia namna wachungaji wanavyonyanyaswa. Hamna kitu kinatesa moyoni kama wachungaji. Imefika sehemu wako ndani ya majoo wanavutwa. Imefika sehemu mchungaji anaingia ibadani, kikundi kichache tu kinasimama mlangoni na kuzuia kuingia mchungaji ndani kufanya ibada. Vijana tumefika sehemu tunasema leo mchungaji huyu hatumtaki, leo tunamtaka. Tunasema hivi, kama vijana wa Dayosisi ya Konde tunalaani vikali kwa vijana wenzetu wanaowanyanyasa wachungaji. Na ninawaambia vijana wenzangu, ni laana, ni laana mpaka kwenye vizazi vyao. Wale ni watumishi wao, wanafiwa, wanazika watu wao, watoto wao wanabatizwa, wanapata shida madhabahuni, wanakuja na wanabarikiwa. Leo wanasema si mchungaji hatumtaki.
Sisi vijana tunachokitaka sana ni suluhisho, na imani kwamba ndo kitatengeneza, ndo kitajenga, ndo kitaleta amani, ndo kitatengeneza upendo kati ya pande zote mbili.
Naitwa Shedrack Mwalubanda kutoka jimbo la Mwakaleli, usharika wa Mbafwa, na ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbafwa. Haya mambo wakati yanafanyika mwanzoni, ni kweli vijana tulikuwa na hamasa, lakini viongozi wetu walikuwa Sisitiza tuwe na amani, kwa sababu walikuwa wanafuata misingi kwamba hili ni jambo lao wao wachungaji, halikuwa la kwetu sisi washarika. Ila sasa wenzetu wa upande wa pili wamewalisha maneno ya sumu washarika, ndio hao wanaoleta vurugu kwenye sharika. Lakini hili jambo kikatiba ni la wachungaji.